Mambo vipi? Mimi napenda kuchukua nafasi hii basi kuweza kukaribisha tena hapa ndani ya Serash TV. Langu jina naitwa Man Odo. Mada ya leo tunayoenda kuijadili kutoka hapa Serash TV inasema hivi. Inasemekana kwamba wanaume wengi wa hapa jijini Dar es Salaam, hasa hasa vijana, hawana uwezo wa kuhimili na kurudia tendo la ndoa. Unadhani tatizo ni nini? Kwa maoni yako, vijana wengi hapa jijini Dar es Salaam hawana uwezo wa kuhimili na kurudia tendo la ndoa. Je, unadhani tatizo ni nini kwa maoni yako?
Uko poa kabisa?
Niko poa, sijui wewe.
Habari za kazi?
Nzuri.
Dadangu, leo hii Serash TV imekutembelea katika eneo lako la kazi. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema.
Mm.
Asante sana. Dada Rehema, hapa Dar es Salaam inasemekana kwamba wanaume wengi katika jiji hili la Dar es Salaam, hasa hasa vijana, hawana uwezo wa kuhimili na kurudia tendo la ndoa.
Mm.
Wenyewe wanasema kimoja chali. Wewe una maoni gani juu ya hili?
Mi nadhani ni vyakula wanavyotumia.
Unadhani ni vyakula wanavyotumia, kwamba hawali vizuri, au
Mm. Wanapenda kula chipsi kuku.
wanaume wa Dar wanapenda sana kula chipsi kuku,
Mi naona ndo hivyo.
na ndio maana inawapelekea kutoweza kuhimili tendo la ndoa?
Ndiyo.
Aha, kwa hiyo chips kuku ndiyo inayosababishia.
Mi nadhani ndo hivyo.
Aha, sababu nyingine labda
Awali ugali.
hawali ugali.
Mm.
Aha, kwa hiyo swala zima hapa ni kwamba lishe bora, kwamba wanaume wa Dar es Salaam hawazingatii lishe bora, na ndio maana wanakuwa kimoja chali.
Eh. Mm.
Okay, asante sana dada Rehema kwa maoni yako.
Sawa, asante pia.
Ah.
Na Serash TV leo hii imekutembelea katika eneo lako la kujipatia riziki.
Naam.
Unaitwa nani ndugu?
Mimi kwa majina naitwa Haruna.
Haruna.
Eh.
Sawa sawa. Sasa brother Haruna, hapa Dar es Salaam kuna fununu ama tetesi zinazosema kwamba wanaume wengi hasa hasa vijana katika jiji hili la Dar es Salaam hawana uwezo wa kuhimili na kurudia tendo la ndoa.
Mm. Naam. Yeah.
Wenyewe wanasema kimoja chali. Wewe una maoni gani juu ya hili?
Hakuna mwanaume ambaye anaweza akawa strong kitandani. Huo muda anawaza watoto wanatakiwa waendaje shule, huo muda anawaza watoto wanatakiwa wale nini, huo muda afikirie pengine huyo huyo mke wake pia kamchanganya kimajukumu ya ndani ya ndoa penyewe vile vile, alafu unataka kitandani awe sawa sawa. Ni uongo, kwa sababu sasa hivi watu tuna yani majukumu binafsi yanatuzeesha, yanatuchosha. Unajikuta nyumbani umetoka hapako vizuri, kodi unadaiwa tena, hasa kwa sisi ambao tunapanga. Umeona, kodi unadaiwa, bado uangalie shuleni nako pia watoto wanatakiwa waende wakasome na vitu kama hivyo, alafu bado mke wako pengine naye unarudi nyumbani, migogoro, unajua kutokana na kipato kidogo, alafu pia ukichelewa na kurudi nyumbani nao yanakuwa pia ni changamoto. Au unategemea mwanaume anatengeneza vipi jambo la ndoa au anatengeneza vipi jukumu la ndoa?
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba ni msongo wa mawazo ndio unayochangia?
Kwangu mimi nasema hivyo, lakini japokuwa kwa baadhi ya watu wanazungumza kwa hii Dar es Salaam kiujumla kwamba vijana wengi tunaharibiwa na vyakula, sawa.
Aha.
Tunapenda sana kula kula vitu vizuri vizuri, mfano kama chips chips hizi, mayai mayai, unajua mayai mabroiler. Lakini mimi siwezi kuamini kwenye hilo kwa sababu mimi binafsi najiona niko sawa sawa sawa. Sijajua, labda kwa sababu sijazaliwa mji huu wa Dar es Salaam, kwa sababu wengi wanadai kwamba wazawa ndo wabovu, umeona. Lakini sisi wakuja tunaonekana tuko strong, lakini pamoja na ustrong tulionao tumekuja tumefika huku nako pia tumekuja kukutana na majukumu mengine ambao tumeyabeba, bado na sisi tumeingia ndani ya miongoni mwa wale wale ambao walidai kwamba watu ni wazaliwa, unaona. Hiyo yote tunatofautiana, mimi naweza kusema kwamba tunatofautiana, japokuwa wapo wengi wanakula vyakula navyo pia vinachangia. Alafu pia kingine kinachochangia na hilo pia wenyewe wanadai wengine. Unajua, mfano juzi nilisikiliza kuna daktari alikuwa anazungumza pia hata kwenye malezi, sawa, sababu kuna watoto wanalelewa tangu analelewa akiwa mdogo, anakula vyakula ambavyo vya bila kumfanya mtoto awe tuseme sio nafaka zile zenyewe halisi, sawa. Vingi anakula vitu vya kushindikwa shindikwa, vingi anakula vitu vya kiwandani viwandani sana mpaka anafikia kwenye umri fulani. Kwa hiyo ile anakuwa na kemikali nyingi sana kwenye mwili wake zinashindwa kumpa uimara. Ndio maana wengi wanadai, na hiyo walikuwa wanazungumzia kwa ajili ya mlipuko wa watoto wa kiume ambao wanafanya tuseme matendo ya kike na wanaume wenzao.
Ndio alikuwa anajadili hilo swala. Kwa hiyo pia nao wanadai kwamba nao inachangia kwa namna moja au nyingine, mavyakula tangu kwenye kumlea mtoto, mara ukizidisha sana vyakula vya nini vya viwandani hivi vya kushindika shindika, nao ni changamoto. Lakini mimi siamini kwenye hilo. Mimi naamini pia tu kwamba nguvu kama unazo unazo, huna huna basi.
Kwa maana hiyo brother, unataka kuniambia kwamba tatizo kubwa hapo ni msongo wa mawazo na lishe bora.
Ya, kwa sisi ambao tumetoka kwenye sehemu ambazo vyakula vingi vya lishe ni vingi, alafu ndo mnakula kwa wingi kuliko hivi vyakula ambavyo tumekuja kuvikuta huko kwenye miji ya watu. Tunaweza tukasema ni hivyo haswa tu, yani ni kuwa tu kichwa chako kikiwa kiko sawa sawa, huna stress nyingi, na pia unapata chakula kwa wakati, nayo pia inaweza kufanya mtu uweze kuonyesha performance nzuri kwenye kitanda. Lakini kama hauko sawa sawa kwenye hilo, huwezi kupata performance nzuri bro, huku mawazo kichwani, afu chakula chenyewe cha shida, unaona, yani huelewi, yani kwa kifupi hauko sawa. Kwa sababu leo hii mtu anaweza kadharau dagaa mchele, sawa, akaona dagaa mchele si kitu, lakini ukweli utabaki pale pale, sawa. Vitu vinavyomfanya mtu awe strong ni calcium, madini, chumvi na vitu vingi vingi, mfano wanga, umeona, ndio utafanya uwe strong kila siku. Lakini ukitoka hapo mtu anadharau dagaa mchele, anakula dagaa mchele. Wewe mimi nikipita na kipaseli cha dagaa mchele ukinicheka shauri yako, lakini mimi naamini kwamba nakula vizuri. Kwangu mimi binafsi naona nakula vizuri kwa sababu najenga mwili wangu. Umeona, japokuwa dagaa mchele zinapikwa sometime moja kwa mafuta, zinakaangwa kwa mafuta, lakini nikifika mimi nyumbani naboresha, naweka na mimi pia hata vinazi viwili vitatu safi, nakula na enjoy. Umeona? Kwa hiyo siwezi kujiona kwamba nimepoteza. Mimi bado naendelea kujitengenezea mazingira ya kuonekana niko imara kila kukicha. Umeona? Kwa hiyo tubadilishe, tujitahidi tu muda mwingine kwamba tubadilishe vyakula. Na kingine pia mawazo ambao unahisi, kwa sababu kuna ile hali ya uchumi, sawa. Unapojiona uchumi unakuchenga, uko mbali na wewe, alafu unapata stress kichwani, jichanganye kwa wenzako. Na kingine tusio tunakataa kazi, kwa sababu kingine kinachotutia sana stress kazi. Mtu ashazoea anataka afanye kazi fulani kama hivi kwenye kibanda, dukani kama hivi. Umeona, basi ndo anahisi kwamba ndo kwake unyama. Lakini kuna kazi zingine pia unapoona umedondoka huku huwezi ingia, kazi zipo nyingi za kufanya. Kikubwa tu usipate ule msongo wa mawazo, kwa sababu kinachotupa msongo wa mawazo ni njaa na sio kitu kingine. Mtu asikwambie bro, njaa ukiwa nayo nyumbani huwezi ukawa na raha hata siku moja. Sasa wewe njaa ikutese, haya, huo muda wa kutekeleza tendo la ndoa unatoa wapi?
Sawa sawa bro, nakushukuru sana kwa maoni yako.
Kwa hiyo haina shida.
Vijana tunatumia nguvu nyingi sana kukimbia kupata kipato, kwa hiyo inatulia vigumu sana kwenye ile tendo.
Aha, kwa maana hiyo brother, unataka kuniambia kwamba ile lifestyle au mtindo wa maisha kuwa magumu hapa Dar es Salaam inawapelekea vijana wengi kuweka akili zao hasa hasa katika utafutaji.
Hiyo ndio
Aha, kwa maana hiyo sasa hapa unataka kuniambia kwamba tatizo ni msongo wa mawazo.
haswa, hilo ndio kubwa.
Aha, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba vyakula pia vinachangia. Hili wewe unalionaje?
Kwa vyakula hapana, sitegemei kwa hilo kama iko hivyo.
Ah, okay.
Kwa sababu utakuta vijana wanasema masuala sijui ya chips nini na nini, kwani mtu asubuhi ataamka ale chips, mchana atakula chips, jioni atakula chips? Hapana. Kwa sababu mchana mtu anaweza kala ugali, jioni akala wali, chips ukala kama emergency. Umeona? Kwa hiyo kwa haya masuala sijui ya vyakula, hapana.
Ah, okay. Kwa hiyo tatizo sio vyakula.
Tatizo sio vyakula, hali ya hewa ya joto na mazingira ya utafutaji, kwa sababu mtu anatumia akili kubwa kupata kipato.
Sawa sawa brother, nakushukuru sana kwa mchango wako.
Asante sana.
Wanaume wengi wa hapa Dar es Salaam hawana uwezo wa kuhimili na kurudia tendo la ndoa. Wewe una maoni gani juu ya hili?
Kikweli hizo habari nazo zinasikika na tunasikia, lakini mi naona kikubwa zaidi kina mama wenyewe wajitambue au wakae wafikiri. Unajua tendo la ndoa bwana, inaitakiwa kwamba mtu kujiandaa, si kwamba unakurupuka. Umeona bwana, sasa unajikuta kwamba una mawazo kibao, au sio? Kuna vitu unavifikiria, labda umetoka kazini umechoka huku na huku, afu mama naye anataka tendo la ndoa. Inakuwa sasa pale mzunguko wako wa damu katika mwili wako huwezi kufanya kitu kile, kwa sababu tendo la ndoa inahitajika kwanza ujiandae. Ukishajiandaa ndio ufanye mazingira mengine.
Unaposema kujiandaa, kumbe unamaanisha swala zima la kujiandaa kisaikolojia.
Kiakili zaidi, kiakili zaidi, akili itulie.
Aha, okay. Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba msongo wa mawazo unaotokana na mtindo wa maisha unachangia kuwafanya wanaume wengi hapa jijini Dar es Salaam kushindwa kuperform vizuri.
Eh, Yaani ndio hivyo, yaani kwamba kila kitu kinatumia akili, akili sawa na mawazo pia. Hauwezi kufanya kitu chochote ukiwa na mawazo. Yaani hata hilo tendo la ndoa, kina mama wataongea, watafanya nini, watafanya nini, watafanya nini, lakini kwamba wakae wakitambua kwamba kile kitendo kinahitajika kujiandaa. Umeona, usiwe na mawazo wala usiwe na msongamano wote wa katika kichwa chako, basi ile tendo utaliona liko vizuri. Lakini na mawazo kuna huku, tendo litaendaje vizuri?
Brother, unaitwa nani?
Mimi kwa jina langu naitwa Doto Abdalla almaarufu Dogodogo Pacha.
Nikushukuru sana brother.
Asante sana.
Mpaka hapo basi tunafikia tamati ya kipindi hiki. Nikushukuru wewe basi ambaye umeweza kuchukua muda wako na kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Langu jina naitwa Manodo. Nikusihi tu usikose kuwa na mimi toka hapa Serash TV next time. Ila tu wewe ambaye bado huja subscribe, please fanya hivyo hivi sasa basi, ili tuweze kuwa sambamba na ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa pale tu tutakapokuwa tumeweza kuupload content mpya toka hapa Serash TV. E bwana, Serash TV bado tunalisongesha. Bye bye.